Mashindano haya yameasisiwa tangu mwaka 2007 nchini Sierra Leone kwa bara la Afrika na yamekwisha fanyika Afrika kwa mara ya tano. Kama taifa Tanzania tumepata bahati ya kuandaa mashindano haya makubwa kwa ndugu zetu watu wenye ulemavu barani Afrika. Mashindano haya kwa bara la Afrika yamekuwa yakitumika kama sehemu ya mashindano rasmi ya shirikisho la mpira wa miguu la kimataifa kwa watu wenye ulemavu, yani WAF, ambao ni washirika wakuu wa FIFA. Ndugu viongozi na wanamichezo, nimetaarifiwa kuwa awali tulitegemea kuwa na timu za taifa 16 kutoka mataifa ya Afrika. Hadi kufikia leo hii mataifa 13 yameshafika na tumeambiwa kuna taifa lingine litaingia leo jioni, jumla kufanya jumla ya mataifa ambayo yatashiriki michezo hii kuwa 14 kutoka kwenye bara letu la Afrika. Kwa bahati mbaya, kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo, timu za mataifa ya Togo na Ethiopia hazitaweza kushiriki mashindano haya. Ndugu viongozi na wanamichezo, mashindano haya ya soka kwa watu wenye ulemavu tangu yalipoanzishiwa mwaka 2007, Afrika imeshapata fursa za kuandaa mashindano haya mara tano, ambapo Sierra Leone walikuwa wenyeji mwaka 2007, Ghana wakawa wenyeji mwaka 2009, Liberia mwaka 2014, Kenya mwaka 2016, Angola mwaka 2019, na sasa kwa mara hii ya sita ni zamu yetu Tanzania. Tanzania oye! Rais wetu Mama Samia oye! Ndugu viongozi na wanamichezo, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua thamani na fursa zilizopo katika michezo yote ikiwemo kundi la ndugu zetu watu wenye ulemavu. Kwa msingi huo, tumechukua jukumu hili ili kuhakikisha fursa hii inatumika vema kuweka timu yetu ya soka ya taifa kwa walemavu ya Tembo Warriors katika ramani ya mchezo huu kimataifa. Tembo Warriors oye! Tembo Warriors safi! Ndugu viongozi na wanamichezo, mashindano haya yatatumika kama sehemu ya kujenga uelewa kwa jamii juu ya uwezo wa kushiriki wa ndugu zetu watu wenye ulemavu kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo ikiwemo michezo. Pamoja na mambo mengine, mchezo huu kwa watu wenye ulemavu umekuwa ni chombo rahisi ambacho kimesaidia kujenga utimamu wa akili na mwili kwa watu wenye ulemavu kujikubali na kushiriki kwa nguvu zote na kutumia uwezo wao kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na Waafrika wenzetu, tuachane na mila potofu za kuwaficha ndugu zetu watu wenye ulemavu. Ni binadamu kama sisi, na leo wanadhihirishia bara la Afrika kwamba wanaweza kama sisi kwenye kufanya shughuli za maendeleo, lakini hata kwenye michezo mtaona jinsi watakavyoshiriki vizuri na kwa umahiri mkubwa. Naomba tuwapigie makofi. Ndugu viongozi na wanamichezo, kama taifa, nyota yetu inaendelea kung'ara zaidi katika michezo, licha ya kukosa kwa bahati mbaya nafasi ya kushiriki michuano mingine ya soka ya kombe la dunia. Fursa hii ya michezo kwa watu wenye ulemavu ni nyeti kwa taifa letu kwa kuwa inatupa nafasi ya kipekee ambayo italiwezesha taifa letu Kupata uwakilishi wa bara la Afrika kwenye kombe la dunia mwakani Oktoba 2022 jijini Istanbul, Uturuki, kama tutafanya vizuri. Na katika hili wala sio kama tutafanya vizuri, nina imani kubwa na Tembo Warriors watawachababanga timu zote na kuobuka miongoni mwa timu nne ambazo zitawakilisha bara letu, kwani vijana wetu wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri Tembo Warriors pamoja na timu zote ambazo zimeshiriki, lakini vijana wetu hapa kazi mnayo, wako vizuri kweli kweli.